Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yenu naitwa Juma Aweso, ni mbunge na ni naibu waziri wa maji. Mnaweza mkaniona ni dogo, lakini mimi ni dogo janja bwana. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini sisi vijana. Nataka niwaambie wananchi wa Msongola na Ukonga, mna mbunge mzuri sana. Lakini kipindi kile tulipokuwa bungeni, mimi binafsi nilimwambia kaka yangu Waitara, sikuelewi. Wananchi wa Ukonga, ukiangalia maeneo mbalimbali sura zimepauka, maji hakuna, wanashindwa kupaka interface. Lakini tunatambua utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Leo kwenye kupitisha fedha bajeti kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maji, Mheshimiwa Waitara anafunga plasta wakati haumwi jino wala fizi. Namwambia utekelezaji wa miradi ya maji inategemea na fedha, mbona fedha unakataa? Anasema Kamanda Mbowe ndo ameniambia nikatae. Kaambia Mheshimiwa Waitara njoo nyumbani, lakini anasema mimi kamanda, mimi ukawa. Namwambia unaweza ukawa, lakini ukawa hujielewi wala hujitambui. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Waitara kwa kutambua kwamba hata ng'ombe malishoni akivunjika mguu anakimbilia nyumbani kusaidiwa. Mheshimiwa Waitara, tutakusaidia. Kwa hiyo nimesimama hapa mimi Juma Aweso ambaye naibu waziri wa maji, waziri wangu amenituma, ameniambia nije kuwaambia wananchi wa Ukonga, sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha wananchi wa Ukonga na Msongola kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Ndugu zangu, mmeona maeneo mbalimbali tunatekeleza miradi ya maji, lakini Ukonga ilikuwa imesahaulika kwa sababu watu walikuwa wanafunga plasta. Lakini kwa kuwa mmeamua kuondoa plasta, visima 20 vya Kimbiji na Mpela tunaenda kutekeleza ili mama zetu nao interface waweze kuzipaka kwa sababu ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Waitara, mimi kijana bwana, lazima niwasemee vijana wenzangu, kwa sababu Waswahili wanasema ndege wafananao ndio warukao pamoja. Mheshimiwa Waitara, hapa kwenye harusi kunakuwa bwana harusi na wasindikizaji, kweli si kweli? Wewe ndio bwana harusi, wengine ni wasindikizaji tu. Nikuombe kwa kuwa wewe ndio mbunge, asilimia kubwa sasa hivi ni vijana na akina mama. Changamoto kubwa yao ni mitaji. Leo mama anauza miogo, anauza vitumbua, vijana bodaboda, wengine hawana mitaji. Leo unataka mtaji na ambao upeleke hati ya nyumba, kiwanja unayo hati utaitoa wapi? Mheshimiwa Waitara, tunatambua kabisa katika halmashauri ambazo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna 5% za kina mama na vijana. Naomba nikuhakikishie na niombe nikukumbushe, ukisoma tenzi za Laoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine, naomba usinipite Mwokozi, usiwapite vijana na kina mama. Sina maneno mengi sana wazazi wangu. Mimi kama kijana na naibu waziri wa maji tutafanya ushirikiano wa dhati kabisa. Kwa hiyo naomba mnihakikishie ndani ya tarehe 16 wangapi wanaenda kumpigia kura Mheshimiwa Waitara. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.